Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Ni siku nyingine tena, siku chache nyuma zimepita, tulikuwa tunakualika katika maulidi makubwa, maulidi ya wanawake ambayo yalikuwa yanatarajiwa kufanyika kata ya Ndagoni, kijiji cha Ndagoni, na ndio leo hapa tulipo. Maulidi haya yamefanyika na yamefana kwa ukubwa wake. Mgeni rasmi katika maulidi haya alikuwa ni mkuu wa wilaya Mafia Bi Aziza Mangosongo. Amezungumza na wanawake wa wilaya Mafia kwa kuwahusia mambo mengi ikiwemo kuhakikisha wanajiendeleza kielimu, lakini pia kutunza ndoa zao ili kupata vizazi vilivyokuwa bora na kuhakikisha wanapata pepo. Tufahamu kuwa pepo ya mwanamke aliyeolewa iko kwenye nyayo ya mume wake. Amesisitiza kwa upana katika suala hilo.
Ya kwenu akagonga hodi, akutolea mahari, akakuoa na ukaitika mara ngapi? Umekubali mwenyewe. Sasa unafika kule nyumbani, kuna changamoto, unachukulia kama hiyo ndio nini silaha ya kumnyima mwenzako unyumba. Kuna wanaume wengine wanakwambia ananyima unyumba na mke wake miezi 3, miezi 6, mwezi mzima, anavyojisikia mwenyewe kutoa unyumba ndio anatoa. Pepo ipo hapo? Muulize mwenzako kwenye hilo vipi? Eh? Umeona eh? Ushuhuda upo hapo. Unamnyima mume wako unyumba, kumbe unaenda kumpa mtu mwingine. Unaenda kumpa mtu mwingine. Wanatoa ushuhuda, sio mimi. Sasa madhara yake ni nini hapo? Kuna mawili hapo. Mwanaume kama alikuwa anakupenda 100%, upendo utaanza kupungua ndani. Ataanza kupunguza upendo ndani. La kwanza. Lakini la pili, ukimnyima unyumba mwanaume miezi yako 6, miezi 3, mwezi mzima, yule mwanaume anakula anashiba. Anaenda kupumulia wapi? Unamtengenezea mazingira mawili, aidha kazini au akatafute mke mdogo aoe. Kina mama tupo. Kwa hiyo hapo tunakuwa hatujafanya nini? Hatujakomoa. Tumefanyaje? Tumejikomoa wenyewe. Hapo vipi? Wanaume wenzetu pepo zao ziko kwa mama zao na baba zao, si ndio? Kama akishakuoa wewe, bado pepo yake iko chini ya mama yake mzazi na baba yake mzazi. Anakuja mkoa nyumbani, mama wa mume wako, wewe chakula unakificha chini ya uvungu, unamweka na njaa, anakula mlo mmoja, wakati unajua kabisa akiwa hayupo mama yako mzazi akija unampa milo 3, yule mkoo unampa mke mlo mmoja. Hapo tuna pepo hapo? Muulize mwenzako, tuna pepo? Muulize tu. Na hapo wanawake wengi ndio tuna mtego. Sisemi kwenye kula tu. Kwenye kula unaweza ukawa unampa mlo mzuri tu. Lakini kuna ile tabia tu ya kutokuwapenda wakwe zetu, waliotuzalia waume zetu. Hapo ndio tunafeli. Kwani kumpenda mama mkwe shilingi ngapi? Shilingi ngapi kumpenda mama mkwe? Sasa tatizo ni nini? Tatizo nini? Lakini tumekaa wenyewe tuzungumze wenyewe, si ndio? Wale wanaume hawatusikii wale. Wale wameziba masikio, tunazungumza sisi. Kumpenda mama aliyokuzalia mume wako shilingi ngapi? Hapo kuna mtihani mzito. Na kina mama wengi tuliolewa tunakosa pepo za waume zetu kipengele hiko. Tunawapa mtihani waume zetu. Mwanaume anakuwa katikati, ajui aende wapi. Mke anamvuta, mama mzazi anamvuta. Kwa mama ndo kwenye pepo. Kwako wewe hakuna nini? Hakuna pepo. Hata kama labda mama mkwe ana changamoto, wewe si unatafuta tu namna gani nitaishi naye, si ndio?
Mradi ufanye nini? Mradi ufanyeje? Mradi amani ipatikane, mradi upate ile pepo ya mume wako. Hata kama mume wako atakwambia kweli, atakuwa upande wako wewe na sio upande wa mama yake. Mama yake yule akichukia, unamkosesha radhi za mama yake. Tupo ndugu zangu wanawake.
Lakini pia Haswa TV tumezungumza na baadhi ya waliohudhuria katika maulidi haya, nao wameahidi kuhakikisha watafuata maagizo aliyowapa na kuwa bora zaidi kuliko awali katika familia zao.
Mimi naitwa Bi Arafa Ahmed Kisera, ni mmojawapo katika maandalizi haya ya maulidi haya ambayo tunafanya kila mwaka. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha hapa tulipofanya na tulipofikia kwa leo. Na nimefurahi sana kwa sababu tumechukua nia, tulimlenga mgeni wetu rasmi kuwa mkuu wa wilaya na alhamdulillah tulikuwa naye. Mkuu wa wilaya ametuasa. Amezungumzia mambo ya elimu, amezungumzia sisi wanawake mambo ya kutunza ndoa zetu na kuwa na tupendane, ushirikiano, jinsi ya kujiendeleza mambo yetu, umoja wetu, kupata tafuta elimu ya dunia na ya akhera, na watoto kuwasimamia kwa ujumla, lakini na waume zetu. Mimi niseme kwa jambo hili ni jambo kubwa sana na ni jambo zuri, maana ametupitisha mle mle kwenye dini yetu inavyosema, kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aliyokuwa yameyazungumza, basi ndio mle mle tulipopitia. Mimi niseme nashukuru sana tena, alhamdulillah, na nawashukuru wenzetu wote waliokuwa wamejaribu kutuwezesha na kutuchangia kufanya jambo hili likamilika. Nasema alhamdulillah, shukran sana taala, alhamdulillah rabbil alamin.
Namshukuru kwanza mkuu wa wilaya kwa ujio wake. Kwanza tunasema hivi kwa mama yetu Bi Samia, sisi kwa mara ya kwanza Mama Samia katengeneza kitu Mafia kutuletea mkuu wa wilaya ambaye ni mama, tumeshirikiana naye. Mama huyu tumeanza kushirikiana naye tangu kwenye mikutano, tunaye, tunapata ujumbe wake, tunapata wasia wake, mpaka hii leo tunashukuru tumefanikisha zoezi letu tukiwa naye pamoja. Mama katoa neno, mama katoa neno tuwapeleke watoto kusoma. Mama katoa neno kalinda ndoa zetu. Tunashukuru amejitahidi kutuelekeza na kutuimarisha, kwa sababu ndoa sasa hivi za vijana hazina maana na za wazee hazina uzuri. Tunaishi kwa mazoea tu, lakini mama yetu hapo alitugongea sana kuhusu kina baba. Pepo ya kina mama iko chini ya unyayo wa baba. Kwa hivyo tunashukuru alhamdulillah, hili tunalichukua tunaenda nalo, lakini si kwenda nalo nyumbani kupumzika. Hili litazunguka kwenye madrasa, kwenye mikutano ya kina mama. Tuko tayari sasa hivi kuzunguka na kufikishiana, na ndivyo tunavyofanya.
Naitwa Hidaya Hatibu kutokea Banja. Tumepata faraja mzuri sana ya mgeni rasmi. Mgeni rasmi alivyokuja, amekuja kubobea kwa ajili ya wanawake. Ametuambia tutunze ndoa zetu, tuwe akina mama bora na kuzingatia mambo yote ya dini. Yaani mgeni rasmi ametuongelea vizuri sana, kutuambia habari za kuwa sisi tujipinge sana kwa waume. Waume wetu tuwaweke kipaumbele, tusiwadharau. Ametuambia habari za mambo ya kwenda chuoni, wakina mama tusome dini kwa ufasaha ili tuelewe, tujue mambo yote. Amebobea kwenye mambo ya dini kwa wanawake. Lakini mgeni rasmi ametuambia vizuri na tunamshukuru, tunampa hongera zake. Tunaahidi katika hotuba yake ya mgeni rasmi ni mama. Tunaahidi kwamba maneno yake aliyotupa ni mazuri, tutafanyia kazi kwa kutunza ndoa zetu, kwa kuyafuatilia yote aliyotupa kwenye hotuba yake. Tunashukuru.
Basi hadi kufikia hapa niseme sina la ziada. Kumbuka mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV. Ni kusii tu kama mara yako ya kwanza gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification pale tunapoweka taarifa zetu. Asante.